Fellow Kenyans, I have come up with four responses to these concerns, and I call them the Big Four: food security, affordable housing, manufacturing, and affordable healthcare for all. During the next 5 years, I will dedicate the energy, time, and resources of my administration to these Big Four.
The cylinders were not enough to satisfy the patients. But at the moment with the plant, this can actually provide for the wall plug-in outlets, which will be stationary for most patients who are in the acute stages of their illnesses. And then we have the backup, okay, like the secondary task for the plant. It can still also fill in the mobile cylinders.
Hapa mbio mbio. Hata wakati niletwa hapa sikujua, kaniweka oxygen, nikakaa oxygen siku hiyo usiku hiyo yote, kufikia masaa kama saa hii ndio nikaanza kuwa na fahamu kidogo.
Before, it was really hard for the availability because immediately it is over or empty, you need to wait to take to the Mombasa and then also back, because sometimes you can call it, you will be told that there is no fill oxygen, but for now, immediately you call it, you will get it.
Mtoto wangu alipata accident, niliogopa wakati alikatwa mguu, niliogopa atakuja kukaa aje. Madaktari wakaona mtoto wakampatia mguu. Sasa huyo mtoto ako vizuri.
Ninafanyia kazi yangu na nashukuru madaktari wa Kisii Teaching Referral Hospital na Governor Ongwae walionisaidia katika siku ya shida.
As a medical doctor who also runs the clinics here, what I'm very happy about is that the affordability of care that comes with the universal health coverage. Initially you would have challenges with a patient accessing medication, for example, for hypertension, diabetes, or asthma. But now with not only medication, even the medical tests, because some patients would come, they need some tests done, but they just cannot afford. What excites me about universal health coverage is that now we are able to do all this.
Kitambo umejua kama umekuja kitu kama unataka kufanyiwa test, then kuna some test zinataka pesa mingi ama laboratory test, na kama una hiyo pesa huwezi fanya, but saizi unaweza ifanya free of charge na tunashukuru.
The KCHIC card has been very useful. We used to have very many clients who are difficulty paying their bills, whether in the laboratory, the x-rays, the theaters, in the wards. But nowadays, we have no such problem. When they come, they come with a card or the waiting form. They are attended, they give to the registration, they are given a receipt. Every service point, they're not asked for money, they just give out their card, they are served, and they go happy.
Kwa watu saa hii hawauzi vichaka kwa sababu ya magonjwa, hawauzi mbuzi, kama ni kuku yako pia inasaidika.
Pesa za mwisho nilikuwa nimeitishwa za mtoto atolewe mguu 2.2, singeziona, ningekaa chini hata mpaka hiyo mtoto akufia hapa kwa nyumba. Ni KCHIC imefanya kazi hapa yote. Ukichukua hii KCHIC hakuna kitu unaitishwa hapa. Inasaidia sana 100%. Hii ni miujiza ya Mungu na gavana wetu na hospitali yetu ya hii kaunti ya Kitui.
The renal unit in Machakos Level 5 was started on June 2015. We started with very few patients who came from, most of them came from KNH. We started with about 5 machines, but now we have 9 machines in the unit.
Hizo vyumba za upasuaji zote tatu zinafanya kazi. Kwa hivyo licha ya kuwa hali yangu ilikuwa ya udharura, sikuweza kukaa sana. Within kwa muda wa masaa 3 nilikuwa nishamaliziwa.
Na nikawa niko sawa na nikafurahi.
Yeah, in Alego Usonga, we have a total of 517 CHVs. Since our governor came into place is when they started this motivation of CHVs, giving them a stipend of 3,000 per month.
Maisha yao imebadilika kwa sababu kitambo ulikuwa unasikia Siaya ilikuwa imejulikana sana kwa kipindupindu. Ulikuwa unasikia mara watoto wanaendesha, lakini kwa saizi unakuta kama hakuna, kulingana na zile mafundisho tunafundisha watu.
Home delivery was too much and the death of under 5 was that much. Now when we started following the under 5, we showed them why the importance of going to the hospital, taking the child to the hospital, not taking the herbal.
Oh, Celestine amenisaidia cause alikuwa akikuja anani visit, anani remind kwenda hosi nipate hizo chanjo.
The diathermy machine, that's of the national government. So, okay, county government has also played a big role in the renovation of this theater and also in equipping the theater. We can say with the advent of devolution, we have seen much, and also we can talk about when the Cuban doctors came, we have been, in terms of the volume of work, in terms of the operation has increased, especially the elective cases. When we talk about the general surgical cases like herniorrhaphy.
Zinatusaidia kwa sababu ukienda saa hii ukiandikiwa pengine kama ni ultrasound inapatikana hapa, kama ni radiation iko tayari hapa, haina haja. Lakini mbeleni mpaka uende Garissa, kama ni scan uende Garissa, unaona sasa. Lakini sasa tunashukuru ni hapa hapa tu, ukiandikiwa scanning ni kuja hapo upigwe picha uende upate huduma.
Wengi walikuwa wanaonelea afadhali wazae nyumbani, na pia kulikuwa na watoto ambao tulikuwa tunawapoteza wengi, neonatal deaths. Tulikuwa tuna record kiwango naweza sema kikubwa. Kwa hivyo gavana wetu alitutia mkazo sana, ndio ambapo tuka approach UNICEF na County Government Health Department, tukakaa chini na tukaanza huu mradi wa Ottichilo Care.
Baada ya huu mradi kukuja, nimeona tofauti kwa sababu hata watu wengi hatukuwa tunaenda kliniki mapema, lakini saa hizi imekuwa rahisi sana mpaka watu wanaanza mapema kliniki. Unaenda huko wakati unakuwa na complication kidogo kidogo, unaanza yani zinakuwa identified early, alafu unasaidiwa.
Na when nilideliver kama siku hazijafika, nilideliver na 6 month. Venye nilideliver ilikuwa rahisi kufika kwa hiyo hospitali juu ambulance ilipigiwa simu ikakuja haraka, na nikafika hapa nikashughulikiwa haraka sana, watoto wakapelekwa kwa incubator huko kwa nursery. Saa hii at least wanapumua, juu kama ningejifungulia nyumbani sidhani kama wangekuwa hai.